Mradi tunaokwenda kutekeleza sisi kama nilivyosema ni kukusanya taarifa za mitetemo kwa wale wakazi wa maeneo haya. Wataona muda si mfupi, labda kuanzia wiki 2 sasa, wiki moja sasa, mitambo yetu itakuwa inapita kwa ajili ya kusafisha mikuza.
Bega katika zoezi hili, kwani kutakuwa kuna hatua mbalimbali za ukusanyaji wa taarifa nchi kavu na baharini. Moja kati ya mapendekezo ya serikali ni kuhakikisha kwamba ushirikishwaji unafanyika ipasavyo katika ngazi zote za uongozi kwenye vijiji husika, kwa viongozi wetu wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na kimila na watendaji wetu wote waweze kuelewa, ili wananchi waweze kueleweshwa na kuupokea mradi huu.
Lengo letu kama nilivyosema la kuja hapa ilikuwa ni kuutambulisha mradi katika uongozi wa mkoa, kwa maana ya kamati ya usalama na ulinzi wa mkoa, ikiwa ni kutoa taarifa ya mradi, matazamio ya serikali, malengo ya serikali na nini hasa serikali inakusudia kukitekeleza katika mwaka huu wa fedha kupitia katika kitalu hiki cha Lindi Mtwara. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tunawapasha viongozi habari sahihi kuhusiana na mradi, lakini pia tukitoka hapa tuelekee katika jamii husika kwa ajili ya kuwapasha habari, kuhakikisha kwamba kila jamii ambapo mradi huu unafika wanapata taarifa sahihi, wanauliza maswali yao kuhusiana na mradi huu, wanaelewa faida za mradi huu na wanajua ni kwa namna gani watapata nafasi ya kushiriki ikiwa ni sehemu ya kujipatia kipato lakini na kuongeza ujuzi. Kwa hiyo mradi tunaokwenda kutekeleza sisi kama nilivyosema ni kukusanya taarifa za mitetemo kwa wale wakazi wa maeneo haya. Wataona muda si mfupi, labda kuanzia wiki 2 sasa, wiki moja sasa, mitambo yetu itakuwa inapita kwa ajili ya kusafisha mikuza. Tutakuwa tunatumia magari, mitambo maalum kwa ajili ya kusafisha mikuza, lakini baadaye tutatumia mitambo maalum kwa ajili ya kukusanya taarifa za mitetemo.
Kikao kazi hichi kilihusisha kamati za usalama ambazo ni kamati ya usalama ya mkoa wa Lindi na kamati ya usalama ya wilaya Lindi, na kilikuwa na nia ya TPDC, Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania, kuweza kufanya utambulisho rasmi wa zoezi la ukusanyaji wa taarifa za mitetemo katika kitalu cha utafutaji mafuta na gesi asili Lindi Mtwara. Kwa hiyo kikao kazi hichi cha kutambulisha mradi au zoezi la ukusanyaji wa taarifa za mitetemo katika kituo cha kitalu cha utafutaji wa mafuta na gesi asili cha Lindi na Mtwara. Mapokeo ya serikali juu ya zoezi hili za ukusanyaji wa taarifa za mitetemo katika kitalu cha utafutaji mafuta na gesi asili Lindi na Mtwara ni kwamba serikali ipo tayari kwa utekelezaji wa mpango kazi huu, na tunashukuru Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania TPDC kwa kufanya utambulisho rasmi wa zoezi linalokwenda kufanyika. Mkoa wa Lindi, zoezi hili linafanyika katika halmashauri ya Mtama kwenye vijiji 8 ambao tunatarajia kufanya utafiti huu. Kamati ya usalama imeshirikishwa ili kuweza kushirikiana bega kwa bega katika zoezi hili, kwani kutakuwa kuna hatua mbalimbali za ukusanyaji wa taarifa nchi kavu na baharini. Moja kati ya mapendekezo ya serikali ni kuhakikisha kwamba ushirikishwaji unafanyika ipasavyo katika ngazi zote za uongozi kwenye vijiji husika, kwa viongozi wetu wa vyama vya siasa, viongozi wa dini na kimila na watendaji wetu wote waweze kuelewa, ili wananchi waweze kueleweshwa na kuupokea mradi huu. Kipekee tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha TPDC, Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania, kuweza kufanya utafiti huu wenyewe. Kwa hiyo ni kampuni ya Kitanzania, ni shirika la Kitanzania linalokwenda kufanya utafiti huu kwa ajili ya maendeleo ya gesi asilia. Tunasikia sana gesi asilia kusini, Lindi na Mtwara. Sasa tunakwenda kwenye utafiti ili kuweza kutekeleza haya yote kwa kupata taarifa za kisayansi, huku tukiendelea kushirikisha wananchi wote juu ya hichi kinachoenda kuendelea. Ombi au angalizo: kadri tunavyokwenda katika maeneo yetu tuzingatie ushirikishwaji na taarifa kwa wananchi wetu, na tuna imani tutakuja kunufaika sana. Hii ni miradi mikubwa ya maendeleo. Tanzania inakwenda kuinuka zaidi kiuchumi. Uchumi wa gesi asilia ni mkubwa sana, na kusini tumebarikiwa na tupo tayari kunufaika nayo kwa njia stahiki.